Shule hii ni moja ya shule, ni miongoni mwa shule mpya tulizozianzisha ndani ya manispaa ya Kinondoni kwa maana ya kuzingatia matakwa hayo ya utekelezaji wa ilani. Na tumeendelea katika maeneo mengine, sio tu kwa ujenzi wa shule za sekondari bali pia shule za msingi. Ninajua shule zinapoanza zinakuwa na changamoto. Nina hakika tumeziona changamoto. Moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo, bado hatuna samani katika ofisi za walimu. Lakini mimi kama meya na mkurugenzi na waheshimiwa madiwani na watendaji wote tumejipanga katika hilo. Ni kuahidi tumetenga katika bajeti ya mwaka 2022/23 fedha kwa ajili ya kununua samani katika shule mbalimbali ikiwemo shule hii ya Daniel Chongolo. Lakini nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi kwamba wakati mwingine tusikubali kuchelewa sana. Tunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kufanya reallocation ya vifungu mbalimbali vya fedha ili tuelekeze fedha pale ambapo pana uhitaji wa haraka na tuahirishe yale ambayo tunadhani tunaweza tukayafanya baadaye. Sasa kwa kuzingatia hilo, mimi ni kuahidi tutakaa na mkurugenzi na kamati yangu ya fedha na waheshimiwa madiwani tuharakishe kuzipatia samani shule hizi bila kusubiri bajeti ijayo. Nina hakika hilo, kama ambavyo tulipambana tukafikisha shule hii hapa ilipofika, hilo ni jambo dogo sana, linawezekana. Kwa hiyo nimuondoe shaka mkuu wa shule ya Daniel Chongolo na walimu wengine ambao wako hapa, na anifikishie salamu kwamba zile changamoto ambazo amezieleza kwako, labda photocopy machine na kadhalika na kadhalika, hivyo tutalifanyia kazi. Lakini jambo lingine ambalo tutalifanyia kazi, eneo hili Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, kilikuwa ni kiwanja cha mtu bwana mmoja anaitwa Malindeli. Kwanza kimsingi sana, alitanguliza uzalendo na maslahi ya taifa mbele. Yeye alikuwa na malengo ya kujenga shule hapa, na kimsingi alikuwa na madarasa amekushaanza kuyajenga, lakini inaonekana alikwama katikati, hakuweza kuendelea, maybe labda alikosa mikopo na kadhalika na kadhalika. Lakini dhamira yake ilikuwa na yeye kukitumia kiwanja hiki kuweka shule ya private. Alipochelewa, sisi tulifanya maamuzi magumu yakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo ambaye sasa ni katibu mkuu wa chama, akasema tujenge, tutakutana naye huko kwenye majadiliano, lakini sisi tuweke sekondari hapa. Sekondari imesimama. Malindeli akaja, tukazungumza, tukamwambia atangulize maslahi. Sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan si serikali ya kudhulumu haki za watu.
Mgeni rasmi, awali ya yote, kwa niaba ya viongozi wenzangu wilaya ya Kinondoni, tunayo furaha kubwa kabisa kukaribisha katika wilaya yako ya Kinondoni Comrade Adamu, ambaye katibu wetu wa chama mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuweza kuja leo siku maalum kabisa kwa ajili ya kupokea taarifa ya utendaji wa kazi katika wilaya ya Kinondoni hapa Dar es Salaam. Tumefurahi sana wewe ukiongoza kamati ya siasa mkoa, karibuni sana katika wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi kazi zimefanywa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu. Na kazi hii mheshimiwa imefanywa na viongozi wote kwa pamoja, wilaya ya Kinondoni kwa pamoja, kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa ya mtaa, mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo hiyo sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya viongozi wote, na maamuzi mazuri na makubwa kabisa katika kazi hii yametolewa na baraza letu la madiwani likiongozwa na mstahiki meya Songoro Mnyonge. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Kinondoni kwa kipindi cha Machi 2021 hadi Machi 2022 imepokea fedha za miradi ya maendeleo kwa upande wa manispaa bilioni 26.6. Pale ukiangalia ni bilioni 26.5, lakini watu wa mahesabu wanajua unakaribisha moja kwa sababu imeshazidi nusu, inakuwa ni bilioni 26.6. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya fedha hizo bilioni 2.9 ni fedha kwa ajili ya miradi ile ya maendeleo kwa upande wa Uviko 19 ambao tulijenga madarasa 146 na ndani ya mwezi mmoja, Mheshimiwa katibu wetu wa chama mkoa wa Dar es Salaam Katika shule 25 kati ya shule 32 za manispaa ya Kinondoni zote zilifikiwa na madarasa yote yalijengwa, na ndio maana umefika hapa leo shule hii ya Daniel Chongolo umekuta kwamba ni shule mpya na madarasa ni mengi zaidi ya wanafunzi waliopo, na ni kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam CCM, inatokea kwamba wanafunzi wanafungua shule na kwamba hatuendi kwa awamu ya kwanza na ya pili. Ilikuwa ni awamu ya kwanza, wanafunzi wamekaa madarasani, viti vipo na meza zipo. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Haikuwa tabu kabisa, ameturahisishia kazi sisi wasaidizi wake katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, katika fedha hiyo bilioni 26 kulikuwa na milioni 500 ya kwa ajili ya tozo. Nisikia wakati wa tozo hilo, sisi pia wilaya ya Kinondoni tumenufaika na fedha ya tozo. Na katika fedha ya tozo milioni 500 ni fedha ambazo zimejenga na vituo na kazi zinaendelea mpaka sasa ninavyozungumza hapa, vituo vya afya upande wa Kawe na upande wa Kinondoni, vituo viwili. Wilaya yako ina majimbo mawili, kwa Mheshimiwa Bishop Gwajima, lakini pia kwa Alhaji mwenzetu wa Kinondoni, Mheshimiwa mbunge ambao wako kwenye kazi sasa hivi, hata wao wangeweza kuwepo hapa. Sisi Kinondoni tuna watu watumishi wa Mungu, huku tuna Alhaji, huku tuna Bishop. Kwa hiyo kwa upande wa tozo hizi tuna kituo cha afya kipo Kawe, upande wa jimbo la Kawe, na kuna kituo cha afya kipo upande wa Kinondoni kwa Gwajima na ile kwa upande wa Abasi. Na wakati miradi mingine ikitekelezwa kwa vyanzo vya fedha mchanganyiko, kwa mfano kuna fedha za maendeleo ya EP4R, ruzuku na mapato ya ndani. Fedha zilizotumika kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni bilioni 17.5 katika ile bilioni 26, na katika kutekeleza miradi ya maendeleo, na kiasi cha shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba serikali hii imeamua kwamba kwa upande wa hii asilimia 10 sasa si kwamba itatolewa kwa kuamua tu, hapana, ni sheria sasa hivi. Kwa hiyo sisi wilaya ya Kinondoni kupitia baraza la madiwani ni kwamba iliamliwa kwamba kila mwezi wa kukusanya mapato fedha inatengwa kabisa, na hii fedha tulitoa wakati tukisikiliza wananchi kwenye One Stop Jawabu bilioni 2.8, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukatoa kwa vikundi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha wilaya imeendelea kutekeleza miradi na kupeleka fedha, na miradi hiyo mingine ipo kwenye hatua za manunuzi ambayo ni kituo cha afya na Kasangwe kata ya Wazo, Alimaua kata ya Mwananyamala, Mbweni kata ya Mbweni na ujenzi wa soko la Msasani inayoweza kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.6, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya hiyo fedha kiasi cha shilingi milioni 910,407,442.12 imeshapelekwa kwa ajili ya utekelezaji. Aidha, fedha zingine zimepelekwa kumalizia miradi ambayo bado ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo bilioni 26 zote zinaendelea kufanya kazi ya maendeleo kwa upande wa wilaya yetu ya Kinondoni katika majimbo yote mawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia tu haraka haraka pale, hizo ni mchanganuo wa miradi ambayo imeendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali katika shule zetu katika wilaya ya Kinondoni ambayo nimezungumza kwa ujumla. Vyanzo vikuu vya fedha kwa ajili ya utekelezaji kazi za matengenezo ya barabara, bodi ya mfuko wa barabara, serikali kuu, central government hiyo, serikali za mitaa ambayo ni manispaa yetu na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda niangalie pia kwa upande wa wenzetu TARURA, maana nimezungumzia upande wa manispaa kwa sababu mimi nasimamia shughuli zote za serikali. Kwa upande wa TARURA, Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Adam Galawa, sisi kwa upande wa TARURA kwa mwaka wa fedha uliopita 2021 fedha kwa ajili ya barabara TARURA ilikuwa ni bilioni 5.6, lakini kwa sasa hivi mwaka wa fedha 21 2021 21 22 tumeletewa bilioni 24. Kwa hiyo ukiangalia imekwenda kwa asilimia 300 ongezeko kwa upande wa asilimia. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinaendelea, na hapo mchangano ni kwamba bilioni 5.6 zimetoka mfuko wa barabara kwa upande wa matengenezo, milioni 920 mfuko wa barabara maendeleo, bilioni 16 ni yale majimbo na tozo za mafuta. Kama unafahamu kwamba waheshimiwa wabunge walipewa fedha na Mheshimiwa Rais moja kwa moja.